Asilimia 31 ya wanawake walioolewa katika kaunti ya Kiambu wanakubaliana na mbinu mbalimbali za kupanga uzazi. Utumizi mbinu hizi umechangamkiwa zaidi kadri muda unavyosonga.
Upangaji uzazi umepigiwa debe zaidi na serikali kama njia ya kudhibiti idadi ya watu na usimamizi wa familia kutokana na hali ngumu ya uchumi wa sasa nchini. Tofauti na kaunti zingine kama Pokot Magharibi, Kakamega, Nandi, Bungoma, Kericho, Siaya, Nyamira, Nairobi, Kitui na Kilifi, wanawake wa Kiambu wamechukua njia mchanganyiko na kukubali utumiaji wa vipandikizi, sindano na vidonge. Katika utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la PMA kati ya Novemba hadi Disemba 2020 na ambao ulivutia wahojiwa 770, baadhi ya wanawake walisema kwamba hawakuwa katika hatari ya kupata ujauzito na karibu asilimia 30 wakinukuu masuala na njia zao za sasa za uzazi wa mpango. Asilimia 22 ya vijana katika kaunti hiyo walifichua kufanya tendo la ndoa au walikuwa tayari kushiriki mapenzi wakati wa utafiti huo, na asilimia 57 wakisema walishiriki kwa mara ya kwanza kutokana na udadisi, huku asilimia 55.7 wakisema kwamba walivutiwa na mhemko. Asilimia 18 ya wahojiwa vijana walisema kwamba walilazimishwa kujamiana kinyume na mapenzi yao, na asilimia 12.6 wakisema kwamba walikuwa wakifanya kile walichotarajiwa kutoka kwao. Wakati huo asilimia 6 walifichua kwamba walifanya mapenzi chini ya ushawishi wa wenzao.
The issues of why women are not using. We find that a lot of women say they are not at risk of pregnancy. And some of them, about 30%, cited the issue of methods or problems with the method they are using. Now, that is important finding because we found that nearly 53% of the women received comprehensive family planning counseling. So that means there's a bit of work to be done for the others to be able to receive that information.
But of key importance is as we maintain it, then we have to ensure that we have the right method mix, just to ensure that all women who visit our facilities then in need of a contraceptive method, then go back home with the method that they choose to have.
Upangaji uzazi unabaki kuwa njia ambayo wanandoa wanaweza kutumia kudhibiti kiwango cha kujifungua katika familia zao, na kwa hivyo wanandoa wanahitajika kutumia mbinu hizi ili kudhibiti pia idadi wanayoweza kukimu. George Mapesa, KUTV.